Wewe sio ngoma.
Go deeper.
Hiyo aibu Yesu anakusaidia leo.
Go deeper.
Amefanya kila kitu kibaya kwako, amekuacha ukarudi nyumbani, akakufuata ukarudi tena, akarudiana na mwanamke aliyezaa naye, na bado anaendelea. Hiyo nguvu iliyoachiliwa kwake ya kukusababisha kutesa inaondoka leo.
Amen.
Umefika mahali pa kusema natamani ni huyu mtoto afe na mimi nife. Mtoto ataishi kwa sababu ni zawadi. Huyu mwanaume anaokoka tena.
Amen.
Huyu mwanaume anafunguliwa tena.
Amen.
Na mtakaa kwenye ndoa tena.
Amen.
Achia maisha ya huyu dada. Nguvu iliyoachiliwa kwa mume, wewe unayemtesa huyu, ondoka. Mapepo mlioachiliwa kufuatana na yeye kwenda kurudiana na mwanamke wa zamani, uchawi na uharibu, toka kwa jina la Yesu. Chibue ndani yake, ondoka. Nyosha mkono kwa huyu dada, anateseka sana kwenye ndoa yake. Inua mikono yako juu. Huzuni, ondoka. Mapepo mlioachiliwa kwake hamna nguvu, atakaa kwenye ndoa nzuri. Sikia dada, huyu mwanaume anafunguliwa leo, anakupiga anakupiga sana, anakutesa sana, anakuaibisha sana, na mimi naona ni mume wa ndoa. Hakuna anayeweza kuharibu maagano.
Amen.
Ule uchawi na uharibu leo
Oh yes.
katika jina la Yesu. Mwalimu Elena, hamna mwalimu, mama njoo. Achia maisha ya dada kwa jina la Yesu. Nguvu za giza ndio achiliwa. Akinyanyuka utamkumbatia, mwacha. Ni uchawi. Yote yanawezekana, yote kwa Yesu yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana. Kweli yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana. Yote yanawezekana, ukiamini yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana. Bwana amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Brenda Hassan Kuyela. Kama miezi mitatu kasoro iliyopita nilikuwa sionekani kanisani. Niliumwa sana sana kiasi ambacho nilikuwa naumwa magonjwa ambayo sieleweka, kwa sababu mwanzo nilipimwa nikaambiwa nina malaria. Nilikuwa niko Mlandizi na mama, nikalazwa. Ilikuwa siku ya Jumatano, Alhamisi nikatolewa, Jumamosi tukafanya safari kurudi huko. Nilikuwa na hali nzuri kidogo, lakini nilipofika mida saa 5 nikazidiwa sana, nikapelekwa hospitali. Daktari akasema siwezi kuchoma sindano hii ya malaria, kwa hiyo hali ulikokuwa nayo lazima ulazwe, utundikiwe dripu na kuna sindano zingine lazima upewe. Nilipokuwa pale alikuwa amempeleka hospitali, akasema hatuna hela. Nikamwambia wewe sikia daktari, naomba unilaze unifanyie matibabu. Nikalazwa, lakini hali ikaendelea kuwa mbaya. Wakati nipo Mlandizi siku ya Jumatano simu ilizimika, ikawa imeenda kuchajiwa, haikuwaka tena. Wakati tunaondoka ile simu nikaa misplace, kwa sioni, sina simu, sina namba kichwani, hali imekuwa mbaya. Chochote anachoniuliza siwezi kujibu kwa sababu hata kumbukumbu nilikuwa sina.
Bwana amekutendea nini?
Unaniambia hakika nimemwona Mungu akinitetea.
Nilipimwa nikakuwa sina damu, damu ikawa haiongezeki, nikaambiwa nina vidonda vya tumbo. Nimepitia mateso mengi sana ya uchungu na maumivu, lakini nilimwona Mungu akinitetea, nilimwona Mungu akinitetea. Kila siku nikilala nilikuwa namuona nabii akija ananiwekea mkono ananiombea, ananiambia utapona, utaamka. Kila siku usiku nikilala naota nabii anakuja ananiambia utapona, utaamka. Kuna wakati mwingine anaishika mkono tunakimbia, ananiambia kimbia huku, toka huku ulipo. Kipindi nataka kuja kanisani, familia ikaniinukia ikaniambia huwezi kuondoka kwa hii hali, tuondokaje? Hatuwezi kukuruhusu. Naambia nataka kwenda kanisani, ananiambia makanisa yako mengi, abudu huku huku. Naambia hapana, mimi nataka kwenda kule ninapoabudu, lakini hawataki niondoke, ananiambia haurudi. Siku moja nikakaa usiku nikamwambia Mungu, kwani mimi siwezi kuwa na damu? Siwezi kusimama tena hapa, siwezi kukutumikia tena. Siku nililia sana usiku sana, lakini kuanzia hapo niliporudi hospitali, daktari akaniambia sasa hivi naona hali yako inaendelea vizuri kwa sababu damu inaongezeka kwa wingi. Hakika nilimuona Mungu, nilimuona Mungu akinitetea kwa sababu siku nilikuwa nimelazwa hospitali ndio siku mjomba wangu alilazwa hospitali, na ndio siku hiyo ambayo mimi nimezidiwa, kila naingia simjui wala sielewi, network zilikuwa zimekata. Ndio siku mjomba wangu anafariki dunia. Lakini babangu kule alipo alikuwa anakaa anasema binti mbona simsikii kwenye simu? Kabidi amtume babangu aje amwambie mkamtafute binti, mimi simsikii na huku tuna msiba. Ni kitendo ambacho mimi mwenyewe yani ninasema ni Mungu tu ndo aliingilia kati. Ni Mungu.
Toka. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya huyu dada alikuwa anakufa kwa kifupi. Lakini ukimtumikia Mungu ni mwaminifu. Atawale, atawale tu. Mwache Yesu atawale. Sema tawala. Atawale, atawale tu. Haleluya. Mwachie Yesu. Simama tumwabudu Bwana. Atawale. Wewe Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru mwezi huu wa 9 nahitaji mafuta mapya katika kazi yangu, katika wokovu wangu. Nipe neema Bwana, ule muhuri uliouweka, washa moto mpya ndani yangu, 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 washa moto mpya kwenye mawazo yangu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Nataka tuombe. Amesema ametufanya atufanyaye imara. Sema kwa jina la Yesu, mwezi wa 9 nitakuwa imara kiroho, kimwili, kiakili.
Kwa jina la Yesu, mwezi wa 9 nitakuwa imara kiroho, kimwili, kiakili.
Natamka uimara, natamka uimara.
Natamka uimara, natamka uimara, natamka uimara, tamka uimara, uimara kazini, uimara, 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 uimara.
Anza kuomba, tamka, tamka uimara kazini, imara kazini, imara nyumbani, kwenye wokovu wako, kwenye tabia yako. Mwambie nitakuwa imara katika jina la Yesu. Tamka kwa imani, nitakuwa imara kila eneo la maisha yangu, iwe ni kazini, uimara, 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 uimara.
Natamka uimara, natamka uimara, natamka uimara, natamka uimara, natamka uimara, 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 uimara.
Piga makofi uombe kwa jina la Yesu.
Natamka uimara kwenye maisha yangu, natamka uimara kwenye kazi yangu, natamka uimara kwenye akili yangu, natamka uimara ninakotembea, natamka uimara kwa mke wangu, natamka uimara kwa baba yangu, kwa watoto, natamka imara nakotembea, natamka uimara kwenye huduma, natamka uimara. Tamka, tamka, piga makofi, endelea kuomba, piga makofi, endelea kuomba, tamka, tamka, zunguka, zunguka, piga makofi kwa nguvu, usimwangalie jirani yako. Haya, piga makofi, tamka, tamka uimara, tamka uimara, tamka uimara.
Amen.
Shaka para kushika.
Pia nikasikia habari za utumwa. Mtumwa achagui gereza. Mtumwa akiwa amewekwa gerezani achagui atakula nini, achagui atavaa nini, achagui atalala wapi.
Ndio.
Mtumwa ni mtumwa.
Yes.
Leo Yesu ametutia mafuta mapya.
Oh yes.
Utumwa wowote kataa, uondoke, ukemee, uondoke.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Roho ya utumwa inatesa kanisa, inashusha thamani ya wokovu.
Ndio. Yes.
Wewe umeokoka lakini unakuwa mtumwa wa kitu fulani, unakuwa mtumwa wa kupungukiwa.
Oh yes.
Huoni ukuu wa Mungu, huoni wema wa Mungu, huoni baraka za Mungu, unaona umepungukiwa. Kataa.
Ndio.
Sema kwa jina la Yesu, roho ya utumwa, sikia leo, nimepakwa mafuta, nakataa utumwa, utumwa wowote kwenye maisha yangu, toka kwa jina la Yesu.
Oh, kwa jina la Yesu. Roho ya utumwa, sikia leo, nimepakwa mafuta, nakataa utumwa, utumwa wote kwenye maisha yangu, toka kwa jina la Yesu.
Utumwa wa fedha, utumwa wa mali, utumwa wowote, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu.
Utumwa wa fedha, utumwa wa mali, utumwa wote, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu.
Mimi ni mali ya Kristo, mimi ni mpakwa mafuta, sitakutumikia shetani, sitatumikia vitu vya ulimwengu, sitatumikia dunia.
Mimi ni mali ya Kristo, mimi ni mpakwa mafuta, sitakutumikia shetani, sitatumikia vitu vya ulimwengu huu, sitatumikia dunia.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Roho ya utumwa, kemea, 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 toka, nikuachie utumwa, utumwa wa kupangwa, wa kuomba fedha, wa kutokula, utumwa wowote uondoke, kemea, uondoke.
Roho ya utumwa, toka, toka kwa jina la Yesu, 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 toka, toka leo, toka leo, toka leo, toka, toka, uondoke leo, uondoke leo, uondoke leo, uondoke leo.
Umasikini uondoke, utumwa wowote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie shetani, sitakutumikia, sitakutumikia, sitakutumikia kwa jina la Yesu.
Kila roho ya utumwa, nakwambia shetani, kila roho ya utumwa uondoke leo. Sitakutumikia shetani, sitakutumikia shetani. Ondoka leo, ondoka, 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 ondoka.
Amen.
Shakamo kusika.
Twende tukaombe. Nahumu 1. Nahumu anasema mateso hayatainuka tena. Inawezekana miezi 8 iliyopita ulipita kwenye mateso, persecutions, yani vitu vingi vilikuwa viko sawa. Leo Bwana anapokutangazia kwamba unacho kitu cha thamani sana ambacho ni wokovu, kemea kabisa mateso, mwambie shetani, ulinigandamiza kwa mawazo ya kunionyesha mimi ni maskini, ya kunionyesha mimi siwezi kutumiwa na Mungu, ya kunionyesha na kwamba mimi sitapenya, ya kwamba mimi sitaishi maisha ya furaha.
Yes.
Leo na kushusha chini, mateso hayatainuka mara ya pili tena kwenye maisha yangu.
Oh. Yes.
Miezi 4 iliyobaki mimi ni mbarikiwa.
Sema kwa jina la Yesu.
Oh, kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo nimetambua
Asubuhi ya leo